Mwanantala, na leo kama alivyokuambia Riami, tunazungumzia michezo na mada yetu kubwa leo ni kuhusiana na mashindano ya Kombe la Kagame yana tija gani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, pia kwa sababu kuna wageni waalikwa, vilabu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali yamekuja kushiriki kwenye haya mashindano ambayo yameanza hivi karibuni. Lakini pia tunajaribu kuangalia miaka ya nyuma tangu mashindano haya yameanzishwa, lakini pia kufikia mwaka 2000, millennium hii ya kwanza kuja miaka hii 15, mafanikio gani tumeyapata hasa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kama nilivyokuambia, mimi ni Beni Mwanantala na wenzangu hapa studio ninaye Steve Moyo Mchongi. Steve, karibu sana.
Asante Beni.
Naam, lakini pia mtazamaji mwingine hapa ninaye mgeni wetu ni Paul Lusos Faza. Karibu sana Faza, tulikuwa wote wiki iliyopita.
Asante sana.
Lakini pia ni Atanas Michael, mchezaji wa Sigara, Pilsner na Malindi ya Zanzibar. Wote hawa ni wageni wangu ambao tutakuwa nao hapa katika kuliangalia hili la mafanikio na tija kwa michuano hii ya Kombe la Kagame. Nianze na Steve, ujaribu kufungua njia hapo. Tukiangalia mashindano haya ya Kombe la Kagame, kuna mafanikio gani ambayo tumeyapata mpaka sasa?
Michuano hii ya Kombe la Kagame tukizungumza kwamba kwanza ni michuano mikongwe, michuano ya vilabu, na hasa tukizungumza katika kanda zile sita za CAF, kwa sababu CAF ikumbukwe ina kanda sita. Kuna kanda ile ya nchi zile za kaskazini mwa Afrika ambao kuna Misri, kuna Libya, kuna Tunisia, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Mauritania pia na Niger ambayo imejumuishwa kule. Alafu kuna kanda nyingine ambayo ya pili iko Afrika Magharibi ambayo inaitwa ile ya shirikisho inaita au inaitwa Umoja wa Afrika Magharibi. Ziko mbili, WAF A na B. Naona, alafu kuna kanda ya kati, alafu kuna kanda ya kusini mwa Afrika na pia kuna kanda ya CECAFA ambayo ni Afrika Mashariki. Sasa hii Afrika Mashariki yenyewe imefanikiwa kuwa na mashindano ya vilabu endelevu ambayo yanafanyika kila mwaka. Walau kuna baadhi ya miaka kama mara mbili mara tatu ilitokea kwamba kukosekana kwa udhamini au kwa sababu nyingine moja au nyingine hayakufanyika. Hii ni ya CECAFA. Sasa hii imefanikiwa kuwa na mashindano ya vilabu. Kanda nyingine hazina mashindano ya vilabu, lakini tukiacha kule Afrika Magharibi ambao ni kanda WAFU B, nayo ina mashindano ya vilabu, ingawaje wao hayafanyiki kila mwaka. Nyingine zimebaki tu na mashindano yale ya kitaifa, ni timu za taifa. Sasa tukizungumza katika haya mashindano, kumekuwa na mafanikio lakini pia na matatizo, kwa sababu tukiangalia tangu kuanzishwa kwake michuano hii kwenye miaka ya 60 huko mpaka sasa, ukihesabu inafika sasa itakuwa ni muongo wa tano, maanake kuna 60, kuna 70, 80, 90 mpaka hii 2000.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa tukiangalia kwenye millennium pia tangu 2000 mpaka 2015, kwa maoni yangu, kwa mtazamo wangu, naona kama hii kanda hakuna mafanikio.
Hakuna mafanikio.
Ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa maana tukirudi ni miaka ya 90, 80, 70 na miaka ya 60 ambako michuano hii ilikuanzishwa. Kule naona kulikuwa na mafanikio, lakini huku kwa sasa hivi, kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, naona hakuna mafanikio. Pengine unaweza ukaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Nikitazama kwamba mafanikio yalikuwepo wakati ule, kulikuwa na vilabu vinafanya vizuri, kwa sababu ya mashindano ni ya vilabu. Vilabu vimefanya vizuri na hata timu za taifa zilikuwa zinafanya vizuri, kwa sababu timu za taifa zinapata wachezaji kutoka kwenye vilabu. Kwa hiyo msingi ni vilabu ambao vinakwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo mafanikio ya vilabu yalisababisha pia kuwepo kwa mafanikio ya timu za taifa. Na ndio sababu hata ukashuhudia wakati ule miaka ile ya nyuma timu zetu za taifa zilikuwa zinakwenda kushiriki hata katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Ukitazama kwa haraka haraka tu kwa karibu, nchi za karibu hapo tukizungumza, kwa maana tukizichukua za Afrika Mashariki zenyewe, kwa maana Tanzania, Kenya na Uganda, ukiachilia mbali sasa Rwanda, Burundi ambazo zilikuja kuwa wanachama wa CECAFA karibuni, lakini pia tukiacha wale wanachama wengine, lakini ukiziangalia Tanzania, Kenya na Uganda tu mfano wa karibu, unaona zilikuwa na mafanikio. Na hata katika miaka ya 80 Tanzania tuliweza kufuzu katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka 80 ambao tulikwenda Nigeria. Lakini pia ukiangalia Uganda ilipata mafanikio na kushiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika mara tano. Lakini pia ukitazama hata Kenya iliweza kwenda katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika mara nne, ingawaje kwamba katika timu ambayo ilifika fainali ni Uganda, iliwahi kufika mpaka mchezo wa fainali. Sasa hayo ni mafanikio ambayo chachu yake ilikuwa ni kwenye vilabu. Lakini pia hata katika vilabu ukiangalia vilabu vyetu kwenye miaka ile ya nyuma, ukiangalia kwa mfano karibuni kwenye miaka ya 90 tu, Simba iliwahi kufika fainali kombe la CAF mwaka 1993, kama nakumbuka, ikacheza na Stella Abidjan. Ubingwa ukakosekana kwenye uwanja wa Taifa, sasa unaitwa uwanja wa Uhuru. Lakini hata Kenya Gor Mahia Iliwahi kufika fainali kombe la washindi wakati huo. Ilicheza na Esperance ya Tunisia mwaka 1988 enzi za kina Peter Dawo, ambako iliweza kupata ushindi nyumbani na ikachukua kombe. Hiyo ni mifano tu ya karibuni najaribu kuitoa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani nyuma kule, miaka ya nyuma, hata vilabu vyetu vilikuwa vikisumbuana sana na vilabu vya Afrika Magharibi au Kaskazini, tofauti na wakati huu.
Naam, asante sana Steve Moyo Mchongi. Mtazamaji, tunajaribu kuangalia michuano ya Kagame na tija gani ambayo nchi za Afrika Mashariki zina zipata. Paul Faza, wewe ni mchezaji wa zamani, vilabu mbalimbali umechezea. Lakini swali langu la msingi kabisa tujaribu kuangalia, Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa mara kwa mara wa haya mashindano na tunasema kwamba mashindano kama haya yanapotumiwa zaidi ni kwamba nchi husika ama mataifa shiriki yanakuwa yanaongeza kidogo kiwango cha mpira. Tanzania sisi kiwango chetu kikoje licha ya kuwa tumekuwa waandaji wa mara kwa mara kwenye haya mashindano? Paul Faza.
Mi nadhani tatizo liko katika uandaji wa timu zetu hizi za vilabu. Unajua kama timu zinafanya vizuri katika ligi na tunakuwa na ushindani kabisa wa kutosha, nadhani mbele tunaenda vizuri kama zamani, kama alivyosema Steve. Zamani palikuwa tofauti na sasa, kwa sababu zamani watu walikuwa wanacheza mpira katika vilabu, wachezaji wazuri wanapatikana na timu ya taifa inakuwa nzuri tu, sio kama sasa hivi, kwa sababu kama timu za ligi zinakuwa sio nzuri sana, huwezi kutegemea timu ya taifa itakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kujenga kwanza kwenye vilabu, kupata wachezaji wazuri na kuwapeleka kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa itakuwa nzuri, maana timu ya taifa inachukua wachezaji kutoka kwenye vilabu. Kama vilabu inakuwa wachezaji sio wazuri kiufundi, kiuchezaji, huwezi kupata timu nzuri ya taifa, huwezi kupata. Kwa hiyo ushindani unakuwa mgumu kwetu kwa sababu bado hatuna uzoefu na nguvu ya kucheza mpira. La pili, nadhani tu kwa sasa hivi katika hii millennium tunaofikia sasa hivi na tofauti na miaka ile ya nyuma. Kwanza kila hizi nchi hizi za Afrika Mashariki hapa zilikuwa hazilingani mpira. Tanzania ilikuwa na mpira wake, Kenya, Uganda tofauti. Lakini siku hizi wanalingana tu mchezo wao. Kwa hiyo unakuta Tanzania mpira wao, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi. Kwa hiyo huwezi kucheza ukalinganisha mpira wa Malawi na Tanzania, ilikuwa tofauti. Tanzania ilikuwa na mpira wake na Uganda. Kwa hiyo ukikutana, kwa kweli ilikuwa shughuli ilikuwa kubwa. Lakini sasa ukitazama hizi timu zinazocheza siku, yani kiuchezaji ule ule tu, yani wana la ile hakuna. Kwa sababu lazima umjue mwenzako asilingane nawe kiuchezaji. Lakini sasa siku hizi watu ukiangalia mpira, huyu anafunga huyu, unaona wanafungana tu ovyo ovyo, sio kama zamani. Zamani wewe ukienda unacheza kama sisi zamani Kenya, Uganda walikuwa watufungi. Sisi tukaenda tu kucheza Uganda ndio shida hiyo. Cheza na Kenya shida hiyo. Kwa hiyo inakuwa shida.
Atanas Michael, pia wewe ni mchezaji wa zamani. Ukiangalia CAF wameweza kutoa viwango vya ubora wa vilabu Afrika, lakini nikiangalia zile nafasi 10 zile vilabu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati vinakuwa havimo katika zile nafasi 10 bora za juu. Pengine tatizo liko wapi huko kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati pia?
Nasema mpira wetu katika huu ukanda wa Afrika Mashariki uko taabani, pamoja kwa tunajaribu kuufufua, kuweka mashindano ya CECAFA na nini na nini, lakini bado tunakwenda chini. Au wenzetu Afrika Magharibi kidogo wana afadhali, wako vizuri, lakini sisi, mimi nafikiri labda sehemu kuna tukae labda tuwe na kongamano tuseme labda la Afrika Mashariki, hizi timu ambazo zinashiriki, wale viongozi baada ya mashindano wawe wanakaa wanajadiliana kwamba tatizo ni nini, mbona hatusongi mbele? Kwa sababu baada ya hapa tulichokuwa tunataka kutegemea kwamba timu zetu zikienda kwenye mashindano ya vilabu na nchi zingine basi tufanye vizuri, lakini bado inakuwa ni tatizo. Sasa mimi ningetoa rai kwa viongozi wetu wa haya mashirikisho ya soka waliangalie hilo swala, si kuanzisha tu mashindano alafu yale mashindano yakishakwisha basi, lakini tunaanzisha haya mashindano, baada ya hapo iwe nini? Kwamba timu zetu za Afrika Mashariki zifanye vizuri, lakini tukishatoka hapa ni hakuna.